Kuweka nguvu pia kwenye hiyo bahasha yetu ya kijani. Kama mnavyojua kwamba bahasha hiyo inatumika kwa ajili ya kutunza posho za watumishi, mishahara na stahiki zao. Na leo ni Jumapili kabisa ambayo inaelekea kwenye kufanya mambo hayo. Kwa hiyo naomba uhakikishe unatumia ile bahasha yako ya kijani. Wangapi tumeshatoa? Hebu nyanyua bahasha yako ya kijani. Nyanyua bahasha yako ya kijani, na jirani yako akija kama amechelewa mwambie toa bahasha yako ya kijani. Bwana asifiwe. Ehe, sasa endelea kuhudumia bahasha yako na kujiandaa na shukrani na sadaka za siku hii ya leo. Wakati huo tunapoendelea kujiandaa na sadaka zetu za leo, tutaimba wimbo namba 439, yote namtolea Yesu. Tunapojiandaa na shukrani zetu na sadaka zetu, tutaimba wimbo namba 439. Wakati huo kama hujapata ile bahasha yako ya shukrani na bahasha yako ya ahadi, basi tutumie wakati huu kupata bahasha zetu kwa ajili ya sadaka na shukrani zetu. 439, yote namtolea Yesu. Yote namtolea Yesu na mpa moyo wote, nitampenda siku zote na mwandama kila saa. Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwako e Mwokozi natoa sasa.
Katika matoleo yetu ya siku hii ya leo, neno la Mungu kutoka kitabu kile cha Zaburi mlango ule wa 9 na mstari ule wa kwanza. Neno la Mungu linalotuongoza katika matoleo yetu ya siku ya leo. Malimbuko, Bwana Yesu ukayapokea matoleo yao. Wataleta pia sadaka za nadhiri na sadaka za siri. Mungu kawabarikie, Mungu kawaonekanie, usimwache Bwana Yesu. Nami nanyamazisha ile roho ya kusitasita, ishindwe na ikanyamaze kimya katika jina la Yesu Kristo Nazareti, na kwa damu yake ya thamani. Ninaharibu kila aina ya roho ya adui shetani juu ya siku ya leo, na isambaratisha kuzimu, ikanyamaze kimya katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Uwabariki watoto wako, walinde, watunze, usiwache Bwana wala usiwapungukie. Na ukabariki sadaka zote za siku ya leo ambazo unaanza kutolea Bwana. Uwalinde, watunze, wape neema na baraka. Tenda miujiza Bwana, fanyika baraka, fanyika neema e Bwana kwa watoto wako hawa, na waweka mikononi mwako, na wasogeza kwenye madhabahu yako e Bwana. Endelea kujifunua katikati yao, endelea kuonekana e Bwana. Sante Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, maana wewe Bwana umesikia maombi yetu haya, na wewe Mungu utatenda na utajibu sawa sawa mapenzi yako. Ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Keni baraka zake Bwana. Bwana akubarikia na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana kuinue uso wake na Bwana na wape amani yake ninyi nyote. Awabariki, awalinde tangu sasa na hata milele. Katika jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, amen. Kanisa tuketi sasa, praise mkae kwenye eneo lenu. Niwaalika wale wote wanaomshukuru Mungu wao kwa shukurani ya fungu la 10 na malimbuko. Karibuni kwa shukurani ya fungu la 10 na malimbuko.
Nahitaji neema yako tu,
Shida vita zote mbele yangu,
Bwana, nahitaji
nahitaji neema yako tu,
kushinda vita.
kushinda vita zote mbele yangu.
Bwana, nahitaji
Nahitaji neema yako tu, kushinda vita zote mbele yangu.
kushinda vita.
Neno la Mungu linasema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Bwana azikumbuke sadaka zako, Bwana yatimize mashauri ya moyo wako. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinue uso wake na Bwana anawape amani yake ninyi nyote. Bwana awabariki, awalinde tangu sasa na hata milele. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Karibuni, mshukuruni Mungu wenu, kisha nendeni kwa amani ya Bwana.
Bwana, nahitaji
Nahitaji neema yako tu,
kushinda vita.
kushinda vita zote mbele yangu.
Bwana, nahitaji
Nahitaji neema yako tu,
kushinda vita.
kushinda vita zote mbele yangu.
Niwaalika wale wote na kuwakaribisha katika madhabahu hii, wale watu wanamshukuru Mungu wao sadaka za nadhiri na sadaka za siri, sadaka za nadhiri na sadaka za siri. Karibuni madhabahuni.
Bwana, nahitaji
Nahitaji neema yako tu,
kushinda vita,
shinda vita zote mbele yangu,
maana sijawahi weza,
na sijawahi weza bila wewe Yesu, sijawahi weza bila wewe Yesu,
weza,
sijawahi weza bila wewe Yesu,
sijawahi weza.
sijawahi weza bila wewe Yesu.
Neno la Mungu linasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi unilaza na kando ya maji ya utulivu uniongoza. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinue uso wake na Bwana na wape amani yake ninyi nyote, awabariki awalinde tangu sasa na hata milele. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Karibuni, mshukuruni Mungu wenu, kisha nendeni kwa amani yake Bwana.
Sitamani weza bila wewe Yesu, sijawahi
Sijawahi weza bila wewe Yesu, sitamani weza bila wewe Yesu, sijawahi weza bila wewe Yesu, sitamani weza bila wewe Yesu.
sitamani weza, maana sijawahi weza, sitamani weza,
Niwakaribisha wale wote wanaomshukuru Mungu wao shukurani ya pekee. Karibuni katika madhabahu hii, shukurani ya pekee, karibuni sana.
Sitaona aibu kukutaja, sitaona haya,
Kukusifu
sitaona
sitaona aibu
Bwana,
kukutaja,
sitaona
sitaona haya
haya kamwe,
kukusifu wewe, sitaona aibu kukutaja.
sitaona,
Neno la Mungu linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwamini asipotee, bali awe na uzima milele. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinue uso wake na Bwana awape amani yake ninyi nyote. Bwana awabariki awalinde tangu sasa na hata milele. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Karibuni, mshukuruni Mungu wenu, kisha nendeni kwa amani ya Bwana. Na Yesu Kristo awabariki.
Sitaona aibu kukutaja, sitaona
Sitaona haya
haya,
kukusifu wewe, sitaona aibu kukutaja.
sitaona. Yesu we,
Yesu we,
Yesu, Yesu, Yesu we,
Yesu we, Yesu we, nakupenda umali yangu.
nakupenda.
Niwakaribishe na kualika wale wote wanaomshukuru Mungu wao kwa shukurani ya wiki, kikumbuka matendo makubwa jinsi Mungu alivyotulinda. Karibuni kwa shukurani ya wiki kwenye madhabahu hii.
Ee Yesu we, Ee Yesu we, Ee Yesu we, nakupenda umali yangu. Yesu, Yesu we,
Yesu we,
Yesu we,
Yesu we, Yesu we, nakupenda umali yangu.
nakupenda. Yesu, Yesu, Yesu we,
Yesu we,
nakupenda Yesu,
Yesu we,
Yesu we,
Yesu
Nasema mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Israeli naseme sasa ya kwamba fadhili za Bwana ni za milele. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Na Bwana akuinue uso wake, na Bwana na wape amani yake ninyi nyote. Bwana wabariki awalinde tangu sasa na hata milele. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Karibuni, mshukuruni Mungu wenu, kisha nendeni kwa amani ya Bwana.
Nakupenda umali yangu Yesu, Yesu we.
Yesu,
Yesu we.
Yesu, Yesu,
Nakupenda,
nakupenda umali yangu, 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 nakupenda umali yangu.
nakupenda, nakupenda, nakupenda Yesu, nakupenda, nakupenda Bwana, nakupenda.
Asanteni sana Praise. Tuwapongeze kwa makofi mengi Praise, kwa makofi mengi. Asante. Ongeza makofi tena kwa ajili ya baraka zake Bwana. Asanteni sana, Bwana wabariki sana sana. Naomba sasa Praise mchukue nafasi yenu mketi sasa kwa muda, tutawaalika pia baadaye. Tunapokwenda mbele za Mungu sasa kumshukuru Mungu kwa ajili ya shukurani ya wiki, kwa Wakristo wale ambao tukufika madhabahuni pa Bwana, tutakuwa na toleo letu la shukurani ya wiki. Mara baada ya toleo la shukurani ya wiki, tutatoa bahasha zetu kama tulivyoelekezwa. Tutaleta zote mara moja, bahasha yetu ya ahadi na ahadi, jengo na utumishi diocese, lakini pia tutaleta bahasha zetu za kadi ya kijani kwa ajili ya kutunza watumishi katika usharika wetu. Tutaleta mara moja, lakini ziwe tofauti. Tutaleta mara moja, lakini ziwe tofauti kwa ajili ya kutunza watumishi. Hii ni kadi ambayo tumeona ni vizuri kakaziwa sana, ikasisitizwa na baraza la wazee, walikaa wakapendekeza kwamba kadi hii ya kijani basi iweze kufanya kazi zaidi, maana ilionekana ndio yenye fedha kidogo sana katika matoleo yote, ilionekana haina nguvu zaidi. Kwa hiyo naomba sana wapendwa washirika tuweze kufanya zoezi hilo, na mnajua ni mwisho wa mwezi sasa umefika. Kwa hiyo kwa ajili ya kutunza watumishi posho zao na wali waweze kupata stahili zao kwa ajili ya kumtumikia Bwana. Kwaya ya vijana karibuni, mtatutangulia kutoa shukurani ya wiki. Mara baada ya shukurani ya wiki, bahasha zetu hadi jengo tutaleta mara moja pamoja na kutunza watumishi kadi ya kijani. Vijana karibuni. Mara baada ya toleo hilo la shukurani ya wiki, bahasha zetu zote tutazileta mara moja. Bwana wabariki sana. Vijana karibuni.
Nampa moyo wote, nina siku zote na yote kwa Yesu, yote kwa Yesu,
Kutoa sadaka, tuanze kutoa sadaka zetu.
yote kwako e Mwokozi natoa sasa.
Yes.
Adui zetu Bwana, unapigana na watesi wetu Bwana, unapigana na adui zetu Bwana, unapigana na watesi wetu Bwana.
Usifiwe Bwana, usifiwe Mfalme, usifiwe Bwana, usifiwe Mfalme, usifiwe Bwana. Jeshi lijapojipanga kupigana nami, ndani yangu Bwana sitaogopa. Lijapojipanga kupigana nami, ndani yangu Bwana.
Hata vita vitakapotokea, wewe Bwana unapigana na adui zangu. Hata vita vitakapotokea, wewe Bwana utapigana na adui zangu.
Bwana nitakusifu nipatwapo na shida. Bwana nitakuimbia nipatwapo na tabu. Bwana nitakusifu nipatwapo na shida. Bwana nitakuimbia nipatwapo na tabu.
Usifiwe Bwana, usifiwe Mfalme, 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 usifiwe Bwana, usifiwe Mfalme.
Bwana Yesu kwa makofi mengi. Asanteni sana kwaya ya vijana, Mungu awabariki sana. Ongeza makofi kwa ajili ya kwaya ya vijana. Ongeza makofi kwa ajili ya kwaya ya vijana. Asanteni sana sana. Tunamshukuru leo Mungu wetu kwamba anaendelea kutupa neema na baraka zake nyingi. Leo tutakuwa na mtumishi mwingine ambaye tutaanza naye ibada katika ibada zote mbili, ibada ya kwanza na ibada ya pili, na mchana pia tutaondoka pamoja naye kwenda kule Mkombozi Nyandekwa kuungana na wageni wengine. Na huyo atakuwa mhubiri wetu kuanzia leo, kesho kwenye ibada ya Morning Glory asubuhi na jioni Evening Glory tutakuwa pamoja naye. Kwa hiyo karibuni wa Kristo wote kwa ajili ya ibada ambazo ziko mbele yetu. Tuombe sasa kwa heshima kabisa ukaribishe huyu anaitwa mpendwa wetu, ndugu yetu Baraka Mbise kutoka kule Dar es Salaam. Tutakuwa pamoja naye na atakapofika muda wake basi atakaposimama kwa ajili ya kuleta ujumbe wa neno la Mungu asubuhi ya leo, basi ataendelea kujitambulisha zaidi. Naomba wapungie tu mkono ili wapate baraka zake Bwana. Asante sana. Karibu sana katika usharika wetu Agape Kahama. Bwana akubariki sana. Basi naomba sasa wapendwa tusimame wote. Simame wote tumsifu Mungu wetu. Mara baada ya sifa hiyo, praise mtawaleta watoto wetu madhabahuni pa Bwana ili tuweze kuombea neema na baraka. Praise, karibuni kwa wimbo wa sifa, sifa moja nzuri sana, na wote tusimame tuendelee kumtukuza Mungu wetu. Mara baada ya sifa hiyo, basi praise mtawaleta watoto wetu madhabahuni pa Bwana.
Haleluya. Nisikie amina yenye nguvu. Haleluya.
Tunaye Mungu anayeweza mambo yote. Haleluya. Mambo yanayoshindikana kwa wanadamu kwake yanawezekana. Haleluya. Unaweza, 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 unaweza. Hakuna jambo lililo gumu la kukushinda. Yesu, unaweza. Yesu, unaweza, unaweza, unaweza. Hakuna jambo lililo gumu la kukushinda. Yesu, nikusikia unaimba hayo maneno, unaweza kwa ujasiri. Wewe Yesu unaweza, na kuamini unaweza, hakuna haleluya la kukushinda. Ongeza tu sauti yako kwa Bwana, na kuamini unaweza. Wewe ni mwaminifu, wewe Yesu unaweza, wewe Yesu unaweza, hakuna haye la kukushinda. Hey, Yesu, imba tena, unaweza, unaweza, mambo yote wewe Yesu, wewe Yesu unaweza, hakuna la kukushinda. Wewe Yesu, nasema waweza, kuamini Yesu, mambo gani gumu kwako?
Tuombe kwa ajili ya watoto. Mungu wetu na Baba yetu, tunakuja mbele zako kwa heshima na taadhima ambayo Bwana umetukirimia siku ya leo. Sante Yesu kwa sababu umetupendelea. Tunakushukuru kwa ajili ya uzao mteule ambao ulitupa katika usharika huu wa Kahama, kwa watoto hawa ambao Mungu nao wamesogea katika madhabahu yako na sasa wako tayari kwa ajili ya kwenda kujifunza ujumbe wa neno lako. Uliyesema tuache watoto wadogo waje kwako, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Nasi Mungu hatujawazuia, tumewaleta kwako Bwana. Wanapoelekea sasa darasani kwao, Mungu ninaomba nenda kaseme na kila mtoto aliyoko mahali hapa. Weka maarifa ya kimbingu ndani yake, e Bwana. Ikiwa kuna tabia mbaya ambayo imejiumba wiki hii, Mungu kupitia neno lako ukaiondoe katika jina la Yesu Kristo. Weka maarifa kwa walimu, e Mungu, waweze kuliwakilisha lile neno kwenye mioyo ya watoto hawa, lugha ile nyepesi na matendo yale mepesi ambayo Mungu ataelewa. Mungu kawatumia walimu hawa. Tunakataa kila aina ya roho za usingizi, usumbufu juu ya watoto hawa katika jina la Yesu Kristo. Neema yako Mungu ikawafunike, na mbegu ile ambayo Mungu inaenda kudondoka ndani yao siku ya leo ikaote, ikamee, ikakue katika jina la Yesu Kristo. Na zaidi sana Mungu ukalete watumishi wako kupitia watoto hawa, nasi tunawabariki kupitia madhabahu hii wanapoelekea darasani sasa. Enda nao katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Pokeni baraka zake Bwana. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinue uso wake na wape amani yake tangu sasa na hata milele. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Ni jina la Yesu. Tuimbe sote kwa sauti moja, jina la pita, jina la
Napita majina yote ni jina la Yesu.
yapo majina,
Yapo majina yalikuwepo, lakini jina Yesu linaishi.
lakini jina. Kwa sauti moja, jina la pita,
Jina lapita majina yote ni jina la Yesu.
yapo majina,
Yapo majina yalikuwepo, lakini jina Yesu linaishi.
lakini jina.
Shangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Asanteni sana, asanteni sana. Napokwenda mbele za Mungu, fungua moyo wako sasa, uelekeze madhabahuni pa Bwana mbele ya msalaba wake Yesu. Tutaimba wimbo namba 92, fungu la kwanza, la tatu, la nne. Tukianza la tano tutasimama wote kwa ajili ya mtumishi wa Mungu ambaye ataleta neno la Mungu asubuhi ya leo. Wimbo namba 92, ukiwa na vichache, fungu la kwanza, la pili, la tatu na la nne. Tukianza la tano tutasimama wote. Ukiwa na vichache umtolee Bwana, kwani akiba
Yako ataiongeza. Vipaji vyako haba, yeye
Tuna Baba yetu, tuna kila sababu ya kusema asante kwa ajili ya wema wako na fadhili zako. Asante kwa sababu ya neema kubwa ambayo Mungu umeiachilia kukusanyika mahali hapa asubuhi ya leo, na mtumishi wako uliyenipa kusimama mbele ya watumishi wako kwa ajili ya kuleta ujumbe ule ambao umeweka ndani yangu kwa ajili yao. Roho yako Mtakatifu aseme na moyo wa kila mmoja mahali hapa. Wewe ni mwalimu na mtafsiri wa lugha ngumu, unitumie kama upendavyo, katika jina la Yesu Kristo, amen. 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 Asanteni, naomba tukae kwenye uwepo wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wa Mungu, haleluya. Tupungiane mkono hewani, ishara ya kutakiana amani. Ibada ya asubuhi iko mchaka mchaka, na mimi naomba nikimbie nayo hivyo hivyo. Naitwa Mwalimu Mwinjilisti Baraka Mbise, nimeokoka na mpenda Yesu. Ni mume wa mke mmoja na watoto wanne. Mimi ninatokea usharika ule wa KKKT Dayosisi ya Mashariki na Pwani, usharika wa Mbezi Luis. Lete salamu nyingi kutoka usharikani, kiongozwa na baba mchungaji ambaye nilimwaga siku ya juzi tulipokuwa mahali fulani, na akanituma salamu nyingi. Zipokeeni hizo salamu kwa jina la Yesu. Kuna wengine hawajajigusa kabisa. Zipokeeni hizo salamu kwa jina la Yesu. Mchungaji wangu anaitwa Godilizen Nkia, na pia nilete salamu kutoka kwa mke wangu mpenzi, anawasalimu katika jina la Yesu. Acheni wivu, anawasalimu katika jina la Yesu. Na watoto wangu wote wanne nao pia wanatuma hizo salamu. Bwana Yesu apewe sifa. Salamu zingine basi kwa kadri tutakavyokuwa tunaendelea wiki hii nitazileta mbele yenu. Bwana Yesu apewe sifa. Nina mambo machache ya kuweka mbele yako. Nimepewa nafasi hii kusimama mbele yako. Mimi ninaiheshimu na ninaikubali kwa unyenyekevu kabisa, kwa sababu ninajua wako watumishi wengi walioko ukanda huu, lakini mimi nimetolewa mbali kuja mahali hapa, ni heshima na mimi ninaipokea. Wapendwa, niseme maneno haya. Nimekuja kutumika na sio kutumikiwa. Halo, narudia tena, nimekuja kutumika na sio kutumikiwa. Siku 8 ambazo tutakuwepo mahali hapa kuanzia ibada hii mpaka siku ile ya Jumapili ya tarehe 28 tutakapoagana hapa, utaziona ni nyingi sana, lakini kuna watu wataziona ni kama siku mbili. Niombe mnitumie, sijaja kulala. Nikimaliza morning glory ninasubiri jioni. Hiyo mchana kutwa mkiniacha nitalala mpaka kitanda kitapiga kelele. Mimi sijaja kulala, nimekuja kutumika. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ninatamani wiki hii iwe ni kliniki. Mahali hapa tukutane, tuombe kwenye hii madhabahu. Njoo. Amen. Una jambo limekusumbua huko, wewe pita ofisini, toa jina lako, ongea na viongozi, mimi nitakuwepo hapa muda wote nikihitajika, nitakuwepo mahali hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana apewe sifa. Nazo dakika chache mbele yako kukuletea ujumbe wa neno la Mungu, na leo tunaongozwa na kichwa kinachosema tunaitwa kuwa wakili, mawakili wa Mungu. Naomba tu nitoe kwa briefing kwa sababu sio neno ambalo nitasimama nalo mahali hapa, lakini niseme tu kwamba neno ambalo tumepewa ni hilo, tunaitwa kuwa mawakili wa Mungu. Na kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza, kama wasomaji wetu walivyosoma, ule mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka wa 5, anazungumza juu ya neno mawakili. Natamani nikupe nini maana ya mawakili. Mawakili au wakili. Wakili ni mlezi, msimamizi, mtunza hazina au msimamizi wa nyumba, mali isiyo yake, msimamizi wa uchumi au familia. Toka huko tumepata neno uchumi au economies. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wa Mungu, haleluya. Na Paulo alichokuwa anazungumza na kanisa la Wakorinto ni ukisoma kwenye mlango wa 3, anawaita ni watu wa mwilini kwa sababu wao waliendesha vitu kimwili. Kwa hiyo yeye anajitambulisha kwao kwamba sisi mnaotuona hapa tumetumwa kuwa mawakili, sio wenyewe, Ila yuko ambaye tutapeleka hesabu kwake, ambaye ni Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana anasema kwamba sisi tu mtu hesabu tu kama ni mawakili wa siri za Mungu. Maana yake kuna vitu tumebebeshwa. Ni sawa na mimi nijitambulisha hapa kwamba mimi ni wakili tu wa Mungu, niliyeletwa kuwakilisha na kusimamia kusudi la Mungu katika wiki hii ambayo Mungu amenipa. Bwana apewe sifa. Lakini sio kwamba nina faida yoyote, mimi ni mtumwa tu. Wakili ni mtu anayesimamia vitu ambavyo sio vya kwake, ambavyo anaposimamia kuna siku anatoa hesabu kwa huyo aliyempa hiyo neema ya kusimamia. Sisi wote tumeumbwa na Kristo na tuko duniani kwa kusudi, ni mawakili wa siri za Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Chochote unachokifanya chini ya jua, chochote unachomiliki, nataka nikwambie mtu wa Mungu, wewe hivyo sio mali yako. Kumbuka Zaburi ya 24 mstari wa kwanza, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Wapendwa, ni mali ya nani? Sasa na dunia na wote wakaao. Maana yake hizi mali tunazomiliki mimi na wewe. Mgeukie jirani yako usoni, mwambie hata wewe sio mali yako. Halo, Bwana asifiwe. Hata mimi na wewe sio mali yetu. Kwa ndio maana watu wanapokufa huwezi kumuuliza Mungu kwa nini umemtoa. Si mali yake, ni mali yake. Kwa hiyo kama mimi na wewe ni mali ya Kristo, alafu vile vyote tulivyopewa ni mali ya Kristo, nataka nikwambie kuna siku tutatoa hesabu. Tuwe mawakili wazuri wa siri za Mungu na vitu ambavyo Mungu ametupa kuvimiliki. Kanisa la Mungu, haleluya. Ndilo somo ambalo tunakumbusha siku ya leo. Tuwe mawakili wa siri za Mungu. Mimi na wewe ni vitu ambavyo tumepewa, tunatakiwa kumiliki. Hata mdomo wako, mwangalie jirani yako usoni tena, mwambie hata huo mdomo wako. Haleluya. Hata huo mdomo wako unahitaji neno unalolitoa. Si maandiko yanasema kwamba kila neno tutalitolea hesabu? Kwa angalia unachokisema, kwa sababu huo mdomo kuna siku utautolea hesabu. Bora ubariki watu, ili ukienda kutoa hesabu useme niliwabariki watu na sio kuwalaani watu. Kuna watu wana midomo michafu jamani. Kuna mtu akikutolea neno hapa unaweza kwenda kuoga mara mbili tatu, ukihisi yale aliyokuambia yameingia kwenye moyo. Nini? Ni kwa sababu hatujawa mawakili wazuri. Wakili tabia yake ni uaminifu. Jina la Bwana libarikiwe. Uaminifu ndio unaodhihirisha kwamba huyu mtu ni wakili wa siri za Mungu. Hata mali tunazozimiliki hapa kanisani, hata kwaya, si mnaona tuna vyombo hapa. Chombo kikiharibika tunaondoa uaminifu mbele za Mungu. Hizi ni sadaka za watu. Kanisa la Mungu, haleluya. Hayo mabenchi hayo, unakaa na kalamu yako unaanza kuchora, unaandika. Haleluya. Haleluya. Tuwe mawakili wa siri za nani? Za Mungu. Ukija na maji ya kunywa ukaacha chupa hapo, wewe sio wakili mzuri. Na unajua kabisa hii ni ibada. Ukiingia ibadani tunahubiri, unachezea simu. Huko nakoelekea sasa. Ngoja turudi huko kwenye neno. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hata kuingia tu unamsumbua jirani yako, unamuondoa kwenye uwepo, unakuwa sio wakili mzuri wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Unajua, mimi najua katikati yetu huku tuna watumishi wengi, na huku madhabahuni pia mtanielewa kitu ninachokizungumza. Si kila anayesimama mbele ya madhabahu anahubiri watu wote wanamuelewa. Kwa nini? Kwa sababu yule tu anayemuelewa mhubiri. Wiki hii nitazungumza mambo mengi kuhusu madhabahu pia tunapoelekea kwenye hilo somo la maombi. Si kila anayehubiri hapa utamuelewa. Kwa nini? Si kila anayesimama hapa amebeba cha kwako. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa la Mungu, haleluya. Narudia tena, anayesimama hapa, nataka nikwambie, si wote wanamuelewa. Na kwa sababu si wote wamebeba cha kwako, ndio hapo tunakuwa na dhambi za kushirikishana madhabahuni. Huku tunakuwa na dhambi za kushirikishana. Nikwambie hiyo dhambi ikoje? Ni pale ambapo nitakaa hapa nimalize muda wangu, karibia ninamaliza, unamsemesha anayenielewa eti umemwelewa huyu wewe? Halo? Bwana asifiwe.
Hiyo ni dhambi ya kushirikishana. Unisikilize kwa makini. Watu wengi hatupokei kutoka kwenye madhabahu kwa sababu ya hiyo dhambi. Kwa nini hatuji madhabahuni kujiunganisha na madhabahu ya Mungu aliye hai, ambayo kupitia hii madhabahu ndiyo inayotufinyanga tuseme cha kwako. Wewe unatuunganisha na sisi. Leo naenda ibadani, nasikia kuna mhubiri kutoka Dar es Salaam, niangalie kama anahubiri kwa sauti au ahubiri kwa sauti, niangalie je, ana vibonzo au achekeshi. Yaani ndio umejipanga namna hiyo. Nisikilize, wale watakaonielewa leo na wiki hii ni wale ambao watajiunganisha na Mungu wa madhabahu hii. Wakijiunganisha na Mungu wa madhabahu hii, Bwana atasema nao. Haleluya! Hata kusababisha moyo wako usielewe pia huo ni kukosa, ni kutokuwa wakili mzuri wa Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa wiki hii uunganishe moyo wako hapa, hautamuona Mbise, utakutana na Mungu wa agape, atakuhudumia. Haleluya, haleluya. Naomba ufungue na mimi kile kitabu cha Samueli wa pili mlango wa 9. Tasoma kwa dakika chache sana. Mungu wangu, Mungu anisaidie sana, kwa dakika chache mno. Samueli wa pili, yani napita tu kama briefing. Samueli wa pili mlango wa 9 mstari wa kwanza mpaka ule wa 9. Samueli wa pili mlango wa 9 mstari wa kwanza mpaka ule wa 9. Na kama unaandika pia andika Samueli wa kwanza mlango wa 17. Samueli wa kwanza mlango wa 17. Yaani hii habari ninayoisoma hapa inaanzia Samueli wa kwanza mlango wa 17. Soma milango yote mpaka unafika mlango wa Samueli wa pili mlango wa 9 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Kisha Daudi akasema, je, amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema kwa ajili ya Yonathani? Palikuwa na mtumishi mmoja wa nyumba ya Sauli jina lake Siba. Basi wakamwambia, wakamuita aende kwa Daudi. Na mfalme akamuuliza, wewe ndiwe Siba? Naye akasema, mimi mtumwa wako ndiye. Mfalme akasema, je, hakuna hata sasa mtu yeyote wa nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema ya Mungu? Siba akamwambia mfalme Yonathani, akamwambia mfalme, Yonathani anaye mwana hata sasa aliye na kilema cha mguu. Mfalme akamwambia, yuko wapi? Siba akamwambia mfalme, tazama, yumo katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari. Basi mfalme Daudi akatuma watu akamwondoa katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari. Basi Mefibosheti mwana wa Yonathani mwana wa Sauli akaenda kwa Daudi akaanguka kifudifudi akasujudu. Daudi akasema, Mefibosheti, naye akaitika, mimi hapa mtumwa wako. Daudi akamwambia, usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema kwa ajili ya Yonathani baba yako, nami nitakurudishia mashamba yote ya Sauli baba yako, nao utakula chakula mezani pangu daima. Hebu sema usiogope. Mwangalie jirani yako usoni, mwambie usiogope, maana bila shaka, kwa sauti, maana bila shaka wiki hii Mungu atakutendea mema. Mstari wa 8, akasujudu akasema, mimi mtumwa wako ni nini hata ukamwangalia mbwa mfu kama mimi? Mimi mtumwa wako ni nini hata ukamwangalia mbwa mfu kama mimi? Ndipo mfalme akamwita Siba mtumwa wa Sauli akamwambia, mali yote iliyokuwa ya Sauli na nyumba yake nimempa mwana wa bwana wako. Amen. Amen. Mabibi na mabwana, nina mambo kadhaa, mambo kama matatu nataka niseme na wewe kwa dakika chache sana ambazo niko nazo hapa. Na katika habari hii, kabla sijakuletea mambo, kuna habari au kuna watu wametajwa pale. Habari hii wakati inazungumzwa, ukisoma sasa kuanzia kitabu cha Samueli wa kwanza ule mlango wa 17, mahali ambapo ndio habari hii imeanzia. Kuna mtu anaitwa Sauli ambaye katika kipindi hiki ndiye alikuwa mfalme anayeongoza taifa la Israeli. Lakini kuna mtu anaitwa Yonathani. Yonathani ni mtoto wa Sauli ambaye pia alikuwa kule ikulu. Lakini kuna mtu mwingine ametajwa pale anaitwa Mefibosheti. Mefibosheti ni mtoto wa Yonathani, mjukuu wa Sauli. Mefibosheti ni mtoto wa Yonathani, mjukuu wa Sauli. Lakini kuna mtu mwingine ametajwa pale anaitwa Siba. Kwa lugha ya sasa tungesema ndiye katibu mkuu wa ikulu au meneja wa ikulu, anayejua kila kitu kinachomilikiwa pale ikulu. Na mtu wa mwisho ambaye hakuwa sehemu ya kule ikulu au hakuwa sehemu ya system ni mtu anaitwa Daudi. Na ukisoma kuanzia sasa Samueli wa kwanza ule mlango wa 17, ndipo habari ya Daudi inaibukia pale. Mwanzoni mwa mwaka wafalme wote walikuwa wanaongoza Israeli wanaenda kupigana na maadui zao katika vita. Kwa hiyo Sauli na yeye na jeshi la Israeli wameenda kupigana na adui yao, na adui yao kipindi kile alikuwa ni Mfilisti Na huyu Mfilisti alikuwa anaongozwa na shujaa mmoja alikuwa anaitwa Goliati. Sema Goliati. Bwana Yesu apewe sifa. Na alipokuwa wanaenda kambini, yule Goliati, kwa sababu lilikuwa ni jitu ambalo halikuwa linalingana na watu wengine. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Hesabu 13 ile mstari ya mwisho 30 mpaka 33 pale unakuta hapo watu wanaitwa Wanefili, wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili. Maana yake ni hii jamii mijitu ya ajabu, miraba minne tunaweza kusema sasa. Ndiye alikuwa anasimama anawalaani na kuwatukana taifa la Israeli, anawalaani kwa miungu ya Wafilisti. Na hakuna mwanajeshi hata mmoja, akina Abineri, mashujaa waliojokwa kulenga shabaha na kukimbia kwa wepesi, lakini hakuna hata mmoja alienda kupigana naye. Ndipo Daudi anatumwa na baba yake kwenda kule kambini, kwenda kujua habari mbili. Habari ya kwanza, amepewa jibini na mikate apeleke kwa ndugu zake. Kaka zake walikuwa wamesoma, wao wameenda kule jeshini. Kwa anaambiwa na mzee Yese, nenda kaniletea habari za ndugu zako wanaendeleaje. Habari ya kwanza. Habari ya pili, kaniambie habari ya vita inaendeleaje. Maandiko yanatuambia Daudi alipofika kule vitani, ndipo anakutana na yule Mfilisti Goliati, anawatukana taifa la Israeli. Kile kitu kilimsumbua Daudi, hujawahi kuona. Wakiangalia wanajeshi, makomando, mfalme wamejificha kwenye maandaki, lakini hakuna hata mmoja anayemjibu huyu jamaa. Daudi anaanza kuuliza. Kisoma kwenye kitabu hicho cha Samueli wa kwanza mlango wa 17 iko pale. Sasa akaanza kuuliza, hivi kuna dau lolote limewekwa juu ya kumpiga huyu jamaa? Ndipo anaambiwa ndio, kuna dau limewekwa. Akasema dau gani? Cha kwanza anaambiwa kama ukimpiga huyu jamaa, mfalme atakupa binti yake bure bila mahari. Vijana wa Kahama mpo? Haleluya, haleluya, haleluya. Asema atakupa binti yake. Sasa asema yani mimi nioe binti wa mfalme? Asema jambo la pili, asema ukimpiga huyu jamaa, wewe kama sio sehemu ya ufalme, maana yake kama hauishi kule ikulu, automatically na wewe unaingia unakuwa sehemu ya ikulu. Kumbuka Daudi hajaenda shule. Daudi ameambiwa kazi yako ni kuchunga. Jamani, wangapi waliwahi kuchunga hapa? Mbuzi, ng'ombe, kondoo. Hivi mnaelewa maisha ya mchungaji? Halo? Mnaelewa maisha ya mchungaji? Mchungaji akinunuliwa kaptula Disemba mpaka Disemba. Na sisi wachungaji kuoga ilikuwa sio lazima, ni hiari. Kufua ni kupotezeana muda. Kwa unaweza ukanunuliwa kaptula Disemba, ukaifua Juni, ukaenda tena kuitupa Januari mwaka unaokufuata. Yaani hizi kapu hizi unazoziona hivi, unaweza ukavua kaptula ukaitupa afu ikasimama kama hicho kikapu, kwa sababu ya uchafu, haifuliwi. Ndio maisha ya wachungaji walivyo. Daudi anajitazama, ananuka ile harufu ya beberu, ananuka mikojo ya mbuzi, anajiangalia namna hii, sijasoma, eti nikimpiga huyu jamaa eti nahamia ikulu. Nisikie niwaambie watu wa Mungu, nikutie moyo. Wakati wengine jeshi la taifa la Israeli walikuwa wanamuona Mfilisti kama kikwazo, kwa Daudi alikuwa anaiona njia ya kwenda ikulu, hakuwa anaona kikwazo. Ninakuombea wiki hii, tatizo lolote, jaribu lolote unalokutana nalo lisiwe tatizo kwako, liwe ni fursa ya wewe kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Pigie Bwana makofi na vigelegele, sema amen. Yeye hakuwa anaona kikwazo, alikuwa anaona, yani yeye badala ya kuona anapigwa, alikuwa anaona kwa hiyo na mimi nikakae kwenye meza na mfalme, kwa hiyo na mimi nikaendeshwe na magari, na kwa hiyo na mimi nikalindwe, kwa hiyo na mimi, kwa hiyo alikuwa anaona hivyo vitu. Mungu akupe kuona fursa katikati ya majaribu mazito kwa jina la Yesu, sema amen. Nasema ni mimi. Akatuma, sasa ninafupisha tu, alituma mtu akamwambia nenda, niko tayari kwenda kupigana naye, na mfalme anamwambia wewe ndio unataka kwenda kupigana na huyu jamaa? Kwani alimdharau. Hakuna kitu kibaya kama dharau. Jina la Bwana libarikiwe. Alimdharau sana. Lakini baadaye anamwambia mimi niruhusu. Alimvisha na mavazi, lakini akamwambia sijayazoea. Akamwambia mimi nitatumia tu silaha niliyoizoea. Akaamua kubeba kombeo, na tuna wale wasomaji wa maandiko wanaelewa. Kombeo jiwe moja tu likamwangusha yule jamaa. Kanisa la Mungu, haleluya. Kitendo cha kuamsha, unajua nasemaga, mwangalie jirani yako usoni, mwambie jifanye na wewe ulikuwepo.
Yaani mfalme, kumbuka jamaa akampiga Goliati kadondoka. Alafu anawaambia njooni, ameshadondoka. Wanajeshi wanasema we, huyu jamaa akiinuka hapo unafanyika kuwa mboga, nani aje? Hakuna aliyeenda. Kwa akaona hakuna anayekuja, kwa akaenda akachukua upanga kwenye kiuno cha yule shujaa, akakikata kichwa, akakinyanyua juu namna hii. Walipoona kichwa kinatoka damu, wakatoka spidi. Muulize jirani yako, mwambie unafikiri ni nani wa kwanza kufika kwenye eneo la tukio? Halo? Unafikiri ni nani? Sauli ndio wa kwanza kufika. Yes, tumemmaliza huyu jamaa, ndio tumemmaliza sasa kabisa. Akachukua kile kichwa. Kumbe, sema kumbe, wamama wako ikulu wanashuhudia kila kitu kinachoendelea. Wakaanza mazoezi ya wimbo wa kupokea mashujaa. Sauli kabeba kichwa. Sasa unajua mahali mfalme yupo anazungukwa na walinzi. Daudi kafupifupi kakapigwa huko nyuma akaonekani tena. Sauli kashika kile kichwa, twendeni. Biblia inasema wamama wanawapokea mashujaa. Waambia wamama mna wimbo, hebu leteni huo wimbo. Nimemmaliza huyu jamaa. Asemi Daudi kammaliza, nimemmaliza huyu jamaa. Wamama kumbe rohoni wanawaambia subiri, umemmaliza wewe au ni Daudi? Ubeti wa pili utaamua. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Kwa akapiga Daudi anasema Sauli kaua makumi, kaua maelfu, Daudi kaua makumi elfu. Sasa acheni huo wimbo. Wimbo gani huo? Nini? Daudi kapewa mengi. Nenda kasome maandiko yako. Biblia inasema Sauli anasema kilichobaki ni nini? Kama tu amepewa vingi kuliko mimi, kilichobaki ni nini kama sio ufalme? Toka saa ile Sauli akatafuta mbinu ya kumuua Daudi. Popote penye roho ya wivu, narudia tena, popote penye roho ya wivu, nyuma yake kuna roho ya mauti. Sauli ameona wivu Daudi kupewa makumi elfu, anataka kumuua. Mnagundua kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa 4, wakati Habili amekubalika mbele za Mungu, mnakumbuka kaka yake Kaini aliona wivu. Nini kilitendeka? Kanisa la Mungu, haleluya. Kanisa la Mungu, haleluya. Alimuua. Popote penye roho ya wivu, ukishaona mtu kwenye maisha yako amekuonea wivu, mwangalie jirani yako usoni, mwambie umependeza. Mwambie tu. Inawezekana hujamwambia kwa sababu tayari karoho ka wivu kameshaonekana kwamba wewe umeonekana wewe umependeza kuliko mimi. Mwambie tu jirani yako, mwambie umependeza. Tena mwambie umependeza kuliko mimi. Inawezekana hilo neno likaondoa hiyo roho ya wivu, kwa sababu inawezekana unasema akitoka hapa akutane na boda boda imgonge tu, anajifanya amependeza pendeza hapa. Hajajifanya, ila ndivyo ameshapendeza. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa roho ya wivu ilipoinuka, Sauli anataka kumuua Daudi, mtu aliyemsaidia. Ukisoma kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza mlango ule wa 18 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema Yonathan alipoona matendo makuu Daudi aliyoyafanya, roho ya Yonathan ikaambatana na Daudi kwa kumpenda. Kwa akaona ampende. Lakini napenda ili neno ambalo Daudi anamwambia Yonathan na Yonathan anamjibu. Sasa ukisoma kwenye hiyo milango utaikuta kwenye mlango wa 18 anamwambia hivi, Yonathan unanipenda ila babako anataka kuniua. Yonathan anamjibu nini? Anamwambia usijali, usijali kwa habari ya hilo, usijali. Nitakachokifanya kila nitakapokuwa na baba yangu kwenye meza, nitayahubiri mema uliyoyafanya kwa taifa la Israeli mpaka baba yangu agairi kukuua. Nitayasema mazuri uliyoyafanya mpaka baba yangu agairi kukuua. Sikiliza nikwambie, ukitaka kubadilisha moyo wa mtu katili, mhubirie mema, mpe habari njema, mpe habari ya matumaini. Hiyo habari mbaya itaondoka na moyo mwema utaonekana. Pamoja na Yonathan kujikaza kusema, akikaa na baba anamwambia, unajua Daudi ametuondolea aibu baba, yaani tulikuwa tuaibike. Kwa hiyo akaendelea, nenda kasome maandiko yako. Biblia inasema Sauli akamwogopa Daudi na akuendelea kumuwinda tena. Yonathan akafa, Sauli akafa. Kumbuka Daudi huko ameshapakwa mafuta, ndiye anayekuja kuapishwa kuwa mfalme. Ndio huu mlango wa 9 anaapishwa kuwa mfalme.
Anapoapishwa kuwa mfalme, angalia, baada ya kula tu kiapo, anarudi kwenye nyumba ya Sauli, anauliza kuna mtu amebakia huko nipate kumtendea mema? Kwa nini? Kwa sababu ya mambo matatu makubwa ambayo natamani tujifunze. Jambo la kwanza, jifunze kuweka alama ya kukumbukwa katika maisha yako. Tunaishi na watu, tunaishi kwa kutegemeana. Jifunze kuweka alama ya kukumbukwa. Kanisa la Mungu, haleluya. Yonathani aliweka alama kwa Daudi ya kukumbukwa. Ndio maana anarudi huko anasema kuna mtu amesalia huku. Ndio anaambiwa kuna mtu anaitwa Mefibosheti, amesahaulika zaidi ya miaka miwili huko. Mtoto wa kitajiri, mtoto wa kifalme, alikuwa anaishi ikulu, ana gari yake, ana mpishi, ana mlinzi, ana kila kitu, anahudumiwa. Lakini safari hii baba amekufa, baba amekufa, wamegawana kila kitu, ametupa kwenye nyumba ya watu wanaohitaji uangalizi. Daudi anakuja anauliza kuna mtu amebakia huku? Kwa nini? Kuna mbegu iliyooteshwa kwangu. Wapendwa, wema ni mbegu isiyokufa. Halo? Wema ni mbegu isiyokufa. Watu wanakufa wanasahaulika, lakini wema haujawahi kufa. Panda wema, hautakufa. Hata usipoota kwako, utaota kwa watoto, utaota kwa wajukuu, utaota kwa vilembwe. Panda wema. Na tabia ya wema, mbegu ya wema, sema ehe, huwa haioti ukiwepo. Ukishaondoka ndio inaota. So unasikia jamani, alikuwa mzuri, alikuwa hivi. Si mnasikiaga kwenye misiba, alikuwa hivi, alikuwa hivi. Nini? Ndio mbegu inanyanyuka. Kanisa la Mungu, haleluya. Pale Dar es Salaam niliwauliza swali wiki iliyopita. Tunafanya kazi, tuko Kahama, yawezekana tumekuja kwa muda tu tunapita. Yawezekana huko usharika huu kuna mahali unajenga utahamia, kuna usharika mwingine pale. Unaimba kwaya, yawezekana ukasema sasa nimeolewa au nimeoa, ninahamia mkoa mwingine. Ni mtumishi uko mahali unatumika, au kuna siku tutakufa. Mwangalie jirani yako, mwambie pua yako inaangalia chini, lazima utakufa tu. Maana hii habari sio nzuri, lakini kuna siku tutakufa, tupende tusipende. Swali langu, kumbuka, popote unapokuwepo, ukiondoka tutakuta maneno mawili. Fanya namna hii kama Wachaga, sema tu maneno mawili. Jambo la kwanza, ukiondoka mahali tutakuta audience nzima wanauliza kwa nini? Kwa nini? Nani kaondoka fulani? Kwa nini? Kwa nini? Ukishasikia swali kwa nini, mahali ambapo watu wanauliza ulipokuwepo ukaondoka, uwe na uhakika kuna mbegu njema ulipanda kwenye mioyo ya watu. Wanajiuliza kwa nini umeondoka na ni nani atakaielekeza, atakaiendeleza na kuikuza hiyo mbegu. Hayo mazuri tulikuwa tunayapata kutoka kwake, nani atatupa? Ndio swali linabaki, kwa nini? Hiyo ndio neno la kwanza. Hata ukifa tutakuta tu nani kafa fulani. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu kuna mbegu njema ulipanda katikati ya watu. Kanisa la Mungu, haleluya. Lakini ukiondoka kuna neno la pili tutalikuta. Popote unapokuwepo ukiondoka, ama umehama, ama umestaafu, ama umehamishwa, ama umekufa, ni neno la pili tutalikuta. Nani kafa? Ni fulani. Bora. Nani kaondoka? Fulani. Bora tutapumzika. Nani amesema hivi tena? Basi wengine basi tutakuwa masololisti. Kwa nini? Ukishasikia neno bora, uwe na uhakika kuna mbegu mbaya uliwapandia watu. Wanamshukuru Mungu kwamba sasa kiwingu kimeondoka, wanasema vijana wa sasa kwamba tutapumzika. Muulize sasa jirani yako, mwambie, je, ukiondoka? Mbona muulizi? Ni neno gani tutalikuta hapo? Jifunze kupanda wema, jifunze kupanda mbegu iliyo njema, kuwa wakili mzuri wa Mungu. Kanisa la Mungu, haleluya. Jambo la pili, sina muda wa kukuambia mambo mengi, lakini ninayo mengi. Lakini jambo la pili, usisahau ulikotoka. Usisahau ulikotoka. Kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 6 mstari wa 12 anasema, akajibu akasema, amin nawaambia siwajui ninyi. Tena itakuwa atakapo, ule mstari wa 10 mpaka wa 12. Anasema tena itakuwa utakapokwisha Bwana Mungu wako kukuleta katika nchi aliyowapia baba zako Ibrahim na Isaka na Yakobo, ya kuwa atakupa miji mikubwa mizuri usiyoijenga wewe, na nyumba zimejaa vizuri, vitu vyema, Vyote usizojaza wewe, na visima vimefukuliwa usivyofukua wewe, na mashamba ya mizabibu na mizeituni usioipanda wewe, nao utakula na kushiba. Ndipo ujitunze usije ukamsahau Bwana aliyekutoa katika nchi ya Misri, nyumba ya utumwa. Usisahau ulikotoka. Kuna watu tuko hapa tunasahau tulikotoka. Jina la Bwana libarikiwe. Kutokusahau ulikotoka kutakupa kuwa na nidhamu na unakoelekea. Kanisa la Mungu, haleluya. Okay, niulize swali kidogo tu hapa. Wangapi ambao mmekuja Kahama au mlikuja mjini kwa kupokelewa na ndugu? Uliwahi kuishi na ndugu? Punga mkono. Wale wachache mnanielewa kitu ninazungumza. Kwamba ulipokuwa kwa ndugu, pamoja na kwamba alikuwa na watoto, pamoja na kwamba alikuwa na vitu vingi, ulikuwa unaitwa mwizi pasipo kujua unaitwa mwizi. Watoto wake wanakula, lakini unaambiwa wewe ndio unakula kuliko wao. Uliteseka. Uliambiwa wewe hapa hujaja kulala, mjini huwa hatulali. Kwa alikuwa anakuharasia na kusingizia, na saa nyingine unaitwa mwizi kwa sababu wakati mwingine haupo, umeenda huko, umeenda kutafuta kibarua huko, umerudi jioni, watoto wameshinda pale, na wewe ndio unaingia labda na mama, ndio mmeingizana pamoja au na baba. Unashangaa mama anauliza, badala ya kusema jamani nani aliyechukua 5,000 yangu hapa, unasikia Joyce ambaye ni wewe sasa, au Gabrieli, nani kachukua, umeona 5,000 yangu hapa? Yaani unaitwa wewe ndio mwizi pasipo kujua. Kwa vitu vingi wanakusingizia. Kwa hiyo uliposingiziwa ukapata hasira ukasema iko siku tu nitatoka hapa. Yawezekana ulitoka hapo ukaenda ukapanga chumba ambacho hakina umeme ili tu kuondokana na hiyo adha, ukalalia mkeka, ukafanya kazi kwa juhudi. Leo uko kwako. Nataka nikwambie, rudi kamshukuru ndugu yako. Asingekuharasi, usingekuwa na hasira ya kutafuta. Usingekuwa na hasira. Saa nyingine unasema bosi anakuchukia, hakuchukii, anaitengeneza akili yako kwamba na wewe ukomae katika hiyo kazi. Au hujasoma habari za wana wa Israeli wakati wao wanapewa kazi? Biblia inasema wakapewa kazi ngumu. Kwa kadri walivyopewa kazi ngumu ndivyo walivyozidi kuongezeka. Sikiliza, usilalamike kwa kupewa kazi nyingi, uwe na uhakika ukizifaulu unapandishwa cheo kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Usisahau ulikotoka, usimsahau Mungu aliyekuondoa Misri. Usisahau. Kuna watu mnakuwa na nadhiri za ajabu. Bwana, ukinipa mke mimi nitakutolea sehemu ya mshahara wangu wote nitakupa, ukinipa watoto, ukinipa nini. Mpaka leo, mwangalie jirani yako mwambie mnadhiri. Mpaka leo vitu vingapi umemwahidi Mungu? Mungu, ukinipa kazi, mshahara wote sichukui hata thumni, nakupa wote. Ulipopewa, mwangalie jirani yako mwambie, ulipopata mshahara wa kwanza unaanza kumhubiria Yesu aokoke. Yaani Mungu mwenyewe aokoke. Mungu si unajua niko mwenyewe. Mungu unajua ninadaiwa ada. Mungu unajua kwani kabla hujapewa huo mshahara ulikuwa hulali, ulikuwa huli, ulikuwa huishi? Kwa nini unaweka nadhiri ambayo unashindwa kuitoa? Biblia inasema ukiweka nadhiri usipoitoa unaonekana we ni mpumbavu. Mpumbavu sio tusi, ni tabia ya mtu. Haleluya. Usisahau. Mwangalie tena jirani yako mwambie usisahau. La mwisho ambalo Mungu amenituma asubuhi ya leo nikwambie, Mefibosheth alisahaulika zaidi ya miaka miwili, akakaa huko. Daudi akainuka, anauliza kuna mtu amebaki huko? Wale jamaa pale ikulu wanajikanyaga kanyaga kwa sababu wameshagawana kila kitu. Sasa tukisema fulani yupo, kila kitu tunanyang'anywa. Akasema mtafute. We, hakuna mtu mtafute fulani. Yaani wakawa wanapasiana mipira kwa sababu wanajua mimi nina gari mbili, mimi nina mashamba. Ndio Siba anaambiwa, wewe si ndio ulikuwa msimamizi? Tuambie kuna mtu amebaka sasa. Yupo lakini ni kilema. Anasema unasemaje wewe? Ni kilema? Mleta hapa. Ningekuwa na uwezo ningekukumbusha zamani tulikuwa tunaambiwa nenda dukani, natema mate yasikauke. Wewe umefika hapa. Waliotemewa mate? Tunajuana hapa. Natema mate yasikauke. Inawezekana na Daudi alimwambia Siba, natema mate yasikauke, aje hapa. Daudi nani, Yonathani akamtuma Daudi na Siba akatumwa akaambiwa mlete huyo mtoto. Akaletwa mzobe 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 mzobe, akaletwa. Sasa kumbuka huyo mtoto alipokuwa babake yupo na vita vinapigwa, yaya wake alikuwa amembeba mgongoni. Kwa bahati mbaya ile mbeleko ikaachia, mtoto akadondoka, akapata ukilema wa miguu, Kuweza kusimama. Kwa analetwa, yuko pale tu, hawezi kukaa, anainama, mimi ndio mfalme. Anambia wewe ndio Siba. Asema usiogope. Mwangalie jirani yako mwambie usiogope. Mimi sijajua naongea na nani, lakini Mefibosheti anaambiwa usiogope, bila shaka nitakutendea mema. Mojawapo ya mema anayotendewa ni mali zote zilizogawiwa, waliogawana wanazirudisha. Mashamba yote yanarudishwa. Lakini si tu kurudishwa, ila kuanzia sasa atakula meza moja na mfalme. Ninakuombea wiki hii. Ninakuombea wiki hii. Mungu aliyenipa kusimama mbele yako, aliyemkumbuka Mefibosheti akukumbuke na wewe. Aikumbuke nyumba yako, akumbuke kazi yako, akumbuke biashara yako, akumbuke utumishi wako, akumbuke wema ulioupanda, akumbuke namna unavyojitoa kwa ajili ya wengine na kwa ajili ya utumishi wa Mungu katika usharika wa Agape. Azikumbuke sadaka zako na kuzitakabali. Huyu Mungu aliyemtoa kwenye nyumba ya watu waliokataliwa Mefibosheti, na wewe akutoe na familia yako. Aikumbuke ndoa yako, akumbuke ujana wako, akumbuke na watoto wako. Sijajua mahali unakopitia, lakini nina neno moja tu ya kwamba Mungu aliyenituma kwenye hii madhabahu akukumbuke na wewe. Amen. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Nyosha mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, nakushukuru kwa ujumbe huu. Ni wa kwangu na upokea. E Yesu, unajua mahali nilikosahaulika. Kwa neno hili, wiki hii unikumbuke. Katika jina la Yesu, mimi na nyumba yangu, katika jina la Yesu. Amen.
Kwa ajili ya baraka zake Bwana, ongeza makofi. Asanteni sana sana, Mungu awabariki sana. Kushukuru sana mtumishi wa Mungu, Bwana akubariki sana. Asante kwa baraka zote. Ongeza makofi kwa ajili ya mtumishi. Asante sana. Asante sana kwa ujumbe uliotoa asubuhi ya leo. Bwana aendelee kukuzidishia zaidi. Tumebaki na toleo letu moja, imarisha jimbo letu la Magharibi Kahama. Tunalo kisio, kwa ni wasihi sana wapendwa wa sharika, tuweze kuweka vizuri matoleo yetu ili tunapokutana na wenzetu basi tusiwe na maswali mengi kwamba mbona Agape hawajamaliza kisio lao. Kwa nikusihi sana, hebu mshukuru Mungu wako kwa ajili ya utukufu wake Bwana. Toe sadaka kama kesho utatoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumebaki na toleo letu imarisha jimbo. Kwaya ya vijana, niombe sasa tufanye hivyo vijana, tuchangamke vizuri ili tuende vizuri, tusichelewe. Asubuhi tumewahurumia tu, tukaona basi ilikuwa mumalize wimbo wenu huo muda. Na ukipoteza dakika moja ni sawa umemaliza wimbo. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni vijana kwa wimbo wenu moja tunapomtolea Mungu sadaka zetu. Tuanze kule nyuma wazee, tuamshe wapendwa wetu wa sharika tuweze kutoa sadaka kwa ajili ya utukufu wake Bwana. Karibuni vijana, Bwana awabariki sana.
Haleluya.
Mungu ni mkuu, hakuna mwingine kama yeye. Matendo yake ni makuu, wala hayachunguziki. Mungu ni mkuu, hakuna mwingine kama yeye. Matendo yake ni makuu, wala hayachunguziki. Miujiza atendayo, hakuna mwanadamu wa kutenda. Miujiza atendayo, hakuna mwanadamu wa kutenda. Sijaona mwingine kama yeye, sijaona mwingine kama yeye.
Walikosa chakula, Mungu alitenda miujiza. Wana wa Israeli walipokuwa jangwani walikosa chakula, Mungu alitenda miujiza.
Mungu alitenda miujiza kwa wana wa Israeli, wakavuka bahari ya Shamu, Farao na jeshi lake wakaangamia ndani ya maji. Oh. Mungu alitenda miujiza kwa wana wa Israeli, wakavuka bahari ya Shamu, Farao na jeshi lake wakaangamia ndani ya maji. Oh, tunaona mashujaa wa imani, Meshaki, Shadraka na Abednego. Tunaona mashujaa wa imani, Meshaki, Shadraka na Abednego, walitupwa ndani ya tanuru la moto na mfalme Nebukadneza. Nebukadneza walitupwa ndani ya tanuru la moto na mfalme Nebukadneza. Nebukadneza.
Lakini Mungu alitenda miujiza, hawakupatwa na moto, ndani ya lile tanuru. Lakini Mungu alitenda miujiza, hawakupatwa na moto, ndani ya lile tanuru.
Danieli kwenye tundu la simba, huyu Mungu alitenda miujiza. Danieli kwenye tundu la simba, huyu Mungu alitenda miujiza. Hakuna mwenye nguvu kama Yesu, hakuna mwenye nguvu kama Baba, hakuna mwenye nguvu kama Yesu, hakuna mwenye nguvu kama Baba, hakuna mwenye uweza wote, hakuna mwenye mamlaka, hakuna mwenye uweza wote, hakuna mwenye mamlaka. Hakuna mwenye nguvu kama Yesu, hakuna mwenye nguvu kama Baba, hakuna mwenye nguvu kama Yesu, hakuna mwenye nguvu kama Baba, hakuna mwenye uweza wote, hakuna mwenye mamlaka, hakuna mwenye uweza wote, hakuna mwenye mamlaka. Mungu ni mkuu, hakuna mwingine kama yeye. Matendo yake ni makuu, wala hayachunguziki. Mungu ni mkuu, hakuna mwingine kama yeye. Matendo yake ni makuu, wala hayachunguziki. Miujiza atendayo hakuna mwanadamu wa kutenda. Miujiza atendayo hakuna mwanadamu wa kutenda. Sijaona mwingine kama yeye, sijaona mwingine kama yeye.
Wabariki waimbaji kwa ujumbe mzuri. Tupige makofi tena kwa ajili ya waimbaji na ujumbe huo mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninasimama hapa kwa ajili ya kuendelea na lile jambo la watoto. Si tunakumbuka jamani? Jambo lile la watoto ambao tuliwashirikisha Jumapili tukafanya, na kuna watu ambao tulitoa ahadi Jumapili ijayo ndio sikukuu ya watoto.
Kwa naomba nitumie nafasi hii tukusanye zile ahadi. Kuna wale wenzetu ambao tuliwaomba kufanya kwa ajili ya mboga ya watoto na kuna jambo mlikubaliana. Kwa hiyo niombe wazee watakapopita huko, lakini pia niombe viongozi wa idara wanawake msimame mahali mlipo. Mwenyekiti pamoja na viongozi wenzako msimame. Kama umeleta kwa ajili ya ile mboga ya watoto basi utasema ili tuweze kuweka hesabu zetu vizuri. Kimsingi tunamshukuru Mungu tumefanikiwa kwa 90% kwenye bajeti yetu. Kuna 10% tu ambao haijafanikiwa, na niseme tu kwenye swala la dharura shilingi 300,000, tunapungukiwa 300,000. Kwa hiyo ni waombe sana Jumapili ya leo tuweze kumalizia jambo hilo. Moja, wale ambao tulikuwa tumeahidi naomba tutoe, lakini pia kuna ambao hatukuwepo Jumapili, mko wengi sana. Ile 10% ambayo imebaki bado tuna shilingi 300,000 kwa ajili ya kutimiza bajeti yetu ya watoto. Basi na leo tuweze kumalizia ili Jumapili watoto wetu waweze kusherekea sikukuu yao vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Naomba tufanye hivyo. Moja, tukusanye ahadi, lakini kwa wale ambao hamkuwepo Jumapili unaweza ukaahidi. Bajeti ya watoto ilikuwa ni shilingi 3,994,000 kwa kupitia sadaka za watoto kuanzia sikukuu ya mwaka jana mpaka mwaka huu walitoa sadaka zao. Baada ya mawasilisho ikawa imebaki shilingi 1,144,000. Kwa hiyo kwenye bajeti ya sherehe yao tukapunguza hapo shilingi 1,144,000. Lakini kwenye bajeti hiyo ya 3,900,000 shule yetu ya Agape ikatuchangia shilingi 750,000, ikabaki shilingi 2,100,000. Kwenye hiyo 2,100,000 kuna shilingi 1,300,000 kwa ajili ya ng'ombe, kuna shilingi 600,000 kwa ajili ya zawadi za watoto na walimu wetu, na kuna shilingi 300,000 kwa ajili ya dharura. Vingine vyote vimefanyika, lakini bado kuna shilingi 300,000 kwa ajili ya mambo mengine, kutunza dharura mbalimbali. Kwa hiyo niwaombe sana hiyo iliyobaki tuweze kukamilisha leo na watoto wetu waweze kusherekea sikukuu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Lakini pia niendelee kuwaomba wazazi, tuendelee kuandaa watoto wetu sare ile ya rangi nyeusi au goldi, watoto wetu Jumapili waweze kupendeza, lakini pia na wazazi tuwasapoti kwa kufanana. Bwana asifiwe. Kwa kama unatoa ahadi, ni kuombe sana Jumatano iwe imetufikia ili tuweze kuendelea na maandalizi. Sasa naomba wazee muweke chombo hapa. Bado tuna upungufu wa shilingi 300,000. Kama unaweka ahadi leo, ni kuombe kwa msaada wa Mungu Jumatano iweze kutufikia. Na wale ambao bado tuliahidi Jumapili iliyopita, tunatamani kwenda kufuata ng'ombe siku ya mnada, ni Ijumaa. Kwa hiyo nikuombe sana Mungu akufanyie wepesi tuweze kukamilisha sikukuu ya watoto wetu. Praise, pambio fupi wakati tunawezesha. Bado tuna 10% ya bajeti yetu ili iweze kufikiwa. Tuna upungufu wa shilingi 300,000. Karibu tuanzie pale nyuma ulichonacho. Kama unaweza kusema 300,000 yote tunamaliza, namaliza, milango iko wazi. Karibuni wazazi kwa ajili ya maandalizi ya sikukuu ya watoto wetu.
Umeinuliwa zaidi ya milima yote
Nyanyuka tu mahali popote ulipo. Tuna upungufu wa shilingi 300,000. Karibu.
ya ajabu yanatisha kama nini, Umeinuliwa.
Umeinuliwa zaidi ya milima yote, ya milima yote duniani.
Matendo yako
Matendo yako makuu ya ajabu, yatisha kama nini.
ya ajabu.
Wewe ni Baba, ni Baba, ni Baba. Wewe ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu.
Amen. Mungu awabariki sana wazazi. Nina imani kwamba tutakuwa tumewezesha, na niwaambie kiukweli, kama tukiona mambo hajakaa sawa tutawapigia simu. Bwana asifiwe. Si mtapokea mkiona simu yangu? Si mtapokea? Tunachotamani ni kuona watoto wetu wanafanyaje? Wanafurahia sikukuu yao. Mungu awabariki sana. Nyinyi ni wazazi wazuri na ni mawakili wazuri wa siri za Mungu. Mungu awabariki sana. Salamu Yesu Bwanangu.
Tuombee matoleo yetu. Mungu mwenye neema na rehema, umemtoa mwanao pekee Yesu Kristo afe kwa ajili ya dhambi zetu, ili tupate kuhesabiwa haki na kuwa shiriki wa Roho Mtakatifu. Na kuomba yapokee matoleo haya tukutoleo sasa, miili na roho zetu viwe dhabihu iliyo hai ya kupendeza na takatifu machoni pako, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Nimrudishie Bwana nini? Nitalipokea kikombe chako toka mbinguni. E Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako. Nitakutolea dhabihu ya kushukuru. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, umeagiza maombezi yafanyike kwa ajili ya wote. Twakuomba uliongoze kanisa lako takatifu ili lidumu na kukua katika umoja na ushuhuda wake ulimwenguni mote. Imani yetu izidi. Tunaiombea serikali yetu, ipe neema ituongoze katika mema yote, nchi iwe na amani, nasi tuishi katika amani na kuwa na mafanikio na kubarikiwa katika kazi zetu, tusipatwe na mabaya. Naombea wote wenye shida mbalimbali, ugonjwa na tabu, nikiwasogeza madhabahuni pako watoto wako, Mchungaji Ernest Ambarangu, Deborah Alibati, Josephat Mwandri, Loisi Mabala Mboje, Mere Kweka, Joyce Mdeme. Mungu awabariki watoto wako hawa. Wote wanahitaji neema yako Bwana, wanahitaji baraka zako Bwana. Na kusihi Roho Mtakatifu, endelea kujifunua katikati yao, endelea kuwapa neema na baraka, endelea kuwatia nguvu, endelea kuimarisha, maana na wenyewe wanahitaji msaada wako Bwana. Wewe ni Mungu unayeponya, kuna Mungu mwingine isipokuwa ni wewe. Sifa na utukufu ni zako Bwana.
Sante Yesu Kristo mwana wa Mungu hai, maana wewe peke yako wewe ni mtenda miujiza, peke yako wewe ni mtenda maajabu. Fanyika baraka Bwana, fanyika ukombozi Bwana, fanyika utakaso Bwana. Sante Yesu Kristo, maana wewe ni mwaminifu na haki, na watoto wako hao utawaponya kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Sante kwa kuwa unasikia maombi yetu hayo. Wewe Mungu utaendelea kujifunua katikati yetu. Utujalie tufurahie utukufu wa ufalme wako mbinguni pamoja na wote waliofariki katika Bwana. Utujalie hayo Baba kwa ajili yake Yesu Kristo mpatanishi na mwombezi wetu. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamee makosa yetu kama sisi tunakosea, usitie majaribuni, lakini utuokoe kutoka uovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Bwana akae nanyi. Tumhimidi Bwana. Pokeni baraka zake ninyi nyote, naye mtegemee Yesu Kristo aliyetufia pale msalabani. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinue uso wake na Bwana na awape amani yake ninyi nyote. Bwana wabariki awalinde tangu sasa na hata milele. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. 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 Matendo yangu yoyote uyatengeneze Yesu, uniongoze popote nitakapokuwa leo. Amen. E Bwana, usikie kuomba kwetu. Amen. Pendwa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nilete matangazo machache kwenu na kwetu. Niwakaribishe wageni wote waliofika kuja kusali pamoja nasi katika ibada yetu hii ya kwanza. Kiongozwa pia na mpendwa wetu mtumishi wa Mungu ambaye tumemtambulisha. Amekuja yeye na